Wapenzi watazamaji wa Kiwango TV, langu jina ni Bala Kimpeta. Katika pindi ya nguvu hii hapa inaitwa SHOW MTAANI. So leo niko na mwana wa nguvu kutoka mitaa fulani ya Bati Kali. Huyu mshikaji anafanya mziki aina ya singeli, ni mshikaji ambaye anafanya kitu kizuri ambacho wewe mwenyewe utakuja kujionea na utajua kwamba kipaji chake kiko wapi.
Alima, sina pesa sina dola, life yangu kisingeli kivipi unikimbie? Nimelijua kosa langu Alima, nami najuta kuchiti mapenzi ya Naima. Nimelijua kosa langu Alima, oh, nami najuta kuchiti mapenzi ya Naima.
Ninajua maumivu ndo kidonda changu, usinitoneshe niumie. Na dawa ya maradhi yangu wakuwa binti yule kondoka nisichukie. Ninajua maumivu ndo kidonda changu, usinitoneshe niumie. Na dawa ya maradhi yangu wakuwa binti yule kondoka nisichukie. Mimi nilimpa mapenzi matamu ili anipende akajisahau.
Oi, mambo vipi?
Bwana mambo poa.
Harakati?
Fresh.
Unajisikia vipi kufika ndani ya Kiwango TV?
Najisikia fresh kwa sababu sasa hivi kama Kiwango TV imebamba sana mtaani na mpaka mimi kuja kufikia kuhojiwa hapa ni nahisi kwamba ni yani kuna kazi yangu imeonekana sana na watu, na ndio maana imefanya mpaka wewe umenitafuta leo hapa nije katika Kiwango TV.
Kuna wengine inawezekana kwa hawakufahamu vizuri wewe ni nani. Sijui unaweza ukajitambulisha vipi?
Bwana, mimi naitwa Seka B na ni msanii wa Singeli na vile vile nipo nafanya na mziki wa Bongo Flava pia.
Aha, kwa hiyo unafanya Singeli na Bongo Flava.
Singeli na Bongo Flava nafanya.
Okay, umeanza lini kazi yako ya mziki?
Mziki mimi bwana nimeanza kitambo sana. Toka nasoma, toka nipo form 1 nahisi. Tukawa tu tunafanya ile mziki mdogo mdogo nini, nilisema ile ilikuwa sana yani ya kimakuzi makuzi, yani so ile ya kufanya kwamba wa kutafuta jina kweli kutoka. Nimefanya mziki wa kishule shule mpaka baadaye kaanza kuniingia sasa mziki katika damu.
Kaamua ufanye mziki.
Nikaamua sasa niingie rasmi katika kufanya mziki kwa sababu kile kidogo kidogo nilichokuwa nakifanya kwamba kuna watu walikuwa wanakubali, wakasema kwamba wewe unajua sema tu unafanya makuzi nini na nini, kwa hiyo wewe ingia kweli katika mziki.
Au vipi? Alright. Hii hapa ni KMTV. So tunapata show kali, tukirudi tunakuja kupiga naye story mshikaji ili tuweze kupata radha ambayo wewe mwenyewe unaipenda.
Nami naona uvumilivu umenishinda, bora nibaki bachela mama, we kula kona na mimi nakula chochoro nisije nkumwage chela. Maisha shida mama mwenyewe si unaona, mi bado napambana mwenyewe si unaona, napita huku na kule mwenyewe si unaona, maisha sijapatia.
Yo, nafikiri umeenjoy na show kutoka kwa Seka B. Hii hapa ni KMTV, kila siku ni mambo moto yanakuwa yako mukide zaidi. Seka B.
Yeah.
Kwa tetesi za chini chini inasemekana kwamba kuna collab kali inakuja hivi punde baina ya wewe na Amadai. Hivi ina ukweli ndani yake?
Yeah, Amadai bwana kweli nimeshaongea naye kwamba kuna mipango fulani tunapanga tufanye ngoma. Kwa sababu Amadai mimi ni rafiki yangu sana. Yaani yule nimesoma naye form 1 mpaka form 4. Tumesoma pamoja na kipindi hicho yani kabla yeye hajaanza kuimba kwamba mimi ndo nilikuwa naimba imba yani ile na najulikana. Kwa hiyo kwamba yeye akawa anapenda ule kitendo cha kuimba kule.
Okay, kwa hiyo mmesha rekodi au bado?
Bado, ila ndo kuna process hizo kwa sababu aliniambia kwamba bosi wao akisharudi kuna mipango anataka wapange waingie location, sijui kuna nyimbo zao wakimaliza kushuti na mipango na bosi wake akimaliza ndo tutaingia kufanya kazi.
Mnaingia kurekodi.
Yeah.
Na mnarekodi aina gani ya muziki? Ya singeli au ni aina gani yani?
Hamna, tutarekodi tu Bongo Flava kwa sababu nilishasema kwamba mimi naimba singeli na Bongo Flava. Kwa hiyo kwamba Amadai nimetunga naye nyimbo ya Bongo Flava.
Okay, nyumbani wanakuchukuliaje yani katika mtaa ambao unakaa? Yaani watu wanakusupport vipi kipaji chako?
Nyumbani bwana, mtaani kiufupi kuna watu tofauti tofauti. Ushanifahamu?
Kwa hiyo kwamba inawezekana kuna wengine wananisupport sana, yani wanapenda kazi yangu na wananiambia kwamba jitahidi nini utafika mbali na kila kitu. Lakini kwamba kuna wengine unajua masnicha wakosi bwana. Kwa hiyo kuna wengine wanaweza kushata kukatisha hata tamaa yani. Kwa hiyo anakuambia bwana wewe bwana bwana bora ufanye kitu fulani tu. Wewe ungeenda hata kufanya kazi kwa Wachina. Si unajua? Lakini kwamba kuna wengine wanakupa, yani wanakupa hadi moyo, wanakupost katika mitandao bwana, nyimbo kali nini nini, lakini kuna wengine wanakukatisha tamaa.
Na wazazi wanachukuliaje game lako?
Wazazi mimi kiufupi hawanikatazi wala hawaonyeshi support kivile, lakini wakiona kitu wanaangalia kama kuangalia, lakini hawasemi chochote kwamba kibaya au
Na ni nani ambaye alikushawishi kuingia katika tasnia ya muziki?
Tasnia ya muziki mimi niseme kwamba ni marafiki. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kukopi nyimbo za wasanii kitambo, hawa waliokuwepo hapa Tanzania, yani naziimba imba tu zile. Kwa nikishaziona zile mimi nyimbo fulani imetoka na mimi naisikiliza naikopi naimba hiyo. Kwa hiyo nitakavyoimbia watu, kumbe unajua kuimba mwanangu, kama unatunga nao. Yaani vile vile kama mtu fulani bwana. So kwa hiyo ndo vile yani kwamba kwa nini usitunge yako sasa na wewe kwamba tukakusikia wewe kama wewe.
Okay, hii hapa ni KMTV. So unazidi kuangalia show kali kutoka hapa Kiwango TV na mimi langu jina ni Baraka Mpeta. Kinachofuata nafikiri sina la ziada bali ni kumpa Mike Seka B ili kuweza kupata neno la mwisho kutoka kwake, then tutaonana tena katika pindi nyingine ya nguvu ijayo. Una swali gani? Una jambo gani ambalo unaweza ukawaambia mashabiki wako la mwisho?
Kwa jambo la mwisho kwamba mimi nataka niwaambie mashabiki zangu kwamba wakae mkao wa kula, kwa sababu nyimbo zangu zilikuwa hazijaanza kutoboa rasmi, ila kwa sasa hivi sasa ndo nimeamua naingia katika ile game kwamba imeanza hii nenda, kuna zingine zinazofuata ni zaidi ya hii nenda, kwamba hizo ni kali zaidi. Kwa hiyo kwamba wao wakae kumwangalia Seka sasa hivi anataka kukifanya kitu gani.
Seka B ana manage?
Seka B ana manage.
Watu wanakupataje labda wakitaka kuziona kazi zako, wakikuhitaji kwenye show wanakupata vipi?
Bwana, mimi katika mitandao natumia jina Facebook, natumia Seka B Boy. B Boy, so boy, boy. B W O Y Boy, Seka B Boy. Instagram natumia Seka underscore B underscore boy Instagram. Na Twitter natumia @SekaBboy. Na labda kama kuna mtu ambaye anataka labda kunitafuta binafsi sasa, si unajua kama meneja labda anataka kunithamini au anataka nifanye naye kazi,
ushauri,
labda namba zangu za simu ni 0713 555 338.
Kuna umuhimu wa kujibu swali uliloulizwa na Seka B. Ili kujibu swali unapiga simu namba 0675 98 26 48, yani ni V 0675 98 26 48. Usikose kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Kiwango TV. Langu jina Baraka Mpeta. Hadi kufikia muda huu hapa naweka mic pembeni.